Katika mwaka tunaoanza muda mchache ujao, serikali yetu itaendelea na kuimarisha na kusambaza huduma za kijamii, afya, elimu, maji na umeme. Itachochea maendeleo kupitia ujenzi wa miundombinu, kuwaongezea fursa vijana na wanawake katika biashara ndogo na za kati na kuimarisha ustahimilivu wa taifa. Tutaendelea kukamilisha miradi ya kimkakati ikiwemo bwawa la kuzalisha umeme la Mwalimu Nyerere, daraja la Kigongo Busisi ambalo limefikia asilimia 94 linalotazamiwa kukamilika mwezi Februari mwaka ujao 2025. Tutatoa kipaumbele katika utekelezaji wa miradi ya kupunguza msongamano katika miji mikubwa kama vile Dar es Salaam, Arusha, Mwanza, Mbeya, Dodoma na kurahisisha usafiri na usafirishaji katika miji inayokuwa kwa kasi. Miongoni mwa miradi hii ni mradi wa barabara za mzunguko katika jiji la Dodoma ambao umefikia asilimia 80, upanuzi wa barabara ya Uyole Ifisi Songwe Airport jijini Mbeya ambayo imefikia asilimia 20 na awamu ya tatu na ya nne ya miundombinu ya barabara za mwendokasi jijini Dar es Salaam, huku tukianza huduma kwenye awamu ya pili kwa njia ya Mbagala iliyokwisha kamilika. Mapema mwakani pia tunatazamia reli ya SGR ianze kusafirisha mizigo kwa vipande vya Dar es Salaam hadi Dodoma kiasi cha tani milioni 1 kwa mwaka. Lengo ni kukuza ushoroba wa kibiashara na maendeleo unaochochea uzalishaji na ajira kwa wananchi kote reli inapopita. Vile vile tutakamilisha kipande cha Mwanza hadi Isaka na kukifanya kianze kutoa huduma. Ujenzi wa vipande vingine hadi Kigoma vitaendelea kujengwa kama ilivyopangwa. Ndugu wananchi, katika juhudi za kuvutia michezo na mikutano ya kimataifa, serikali itajenga viwanja na maeneo yenye sifa za kimataifa kwa ajili hiyo. Mbali na ukarabati mkubwa unaofanywa katika viwanja vya mipira wa miguu vilivyopo sasa, nchi yetu inaendelea kujenga viwanda vingine kule Arusha na Dodoma. Kama mnavyofahamu, mwezi Februari 2025 mwaka ujao, nchi yetu inatarajiwa kuwa mwenyeji wa mashindano ya CHAN na mwaka 2027 kutachezwa mashindano ya AFCON. Sambamba na miundombinu ya michezo, tumeanza jitihada za kujenga na kurekebisha kumbi za mikutano katika viwango vya kimataifa ili tuweze kuvutia mikutano mingi zaidi. Kwa kuwa nchi yetu imebeba ajenda ya upatikanaji wa nishati safi ya kupikia Afrika, tumepata heshima ya kuwa wenyeji wa mkutano kuhusu masuala ya nishati kwa bara la Afrika, yani African Energy Summit, unaoandaliwa kwa ushirikiano Benki ya Dunia na Benki ya Maendeleo ya Afrika, utakaofanyika mwezi Januari mwakani. Ndugu wananchi, nchi yetu imeendelea kusimamia utekelezaji wa falsafa ya R4 inayohimiza maridhiano, ustahimilivu, mageuzi na kujenga nchi yetu. Vile vile tunaendeleza uhuru wa habari unaoashiriwa na idadi kubwa ya vyombo vya habari, uhuru wa kujieleza na uhuru wa kutoa maoni kupitia vyombo mbalimbali, na hata uhuru wa kukusanyika na kujumuika. Tutaendeleza mchakato wa kupata maoni ya wananchi ili tukamilishe uandishi wa Dira ya Taifa ya Maendeleo 2025 mapema mwakani ili tuanze utekelezaji wake. Niwapongeze wananchi wote waliochangia katika mchakato huu na niwasihi tuendelee kutoa maoni yetu hadi mchakato utakapokamilika.